Ambavyo walivyokuwa na moyo wa ukomavu, moyo wa upendo juu ya timu yetu, juu ya mahaba. Tumeona miaka 4 hatujapata tournament yote, lakini tumemaliza tiketi kabla ya siku 2 mechi kwanza. Tamasha kufika kileleni. Kwa hiyo kubwa watu wameshangilia timu yao, tumeenjoy timu, tumeiona 100%. Simba tunakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
100
Percent. Simba tunakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
Simba.
Jeuri hiyo unaitolea wapi Mikoi Kisugu wakati bado mapema?
Tumeona namna ambavyo kamati ya usajili imefanya vizuri, imesajili wachezaji ambao wana quality mkubwa, wana uwezo, kila mmoja akauona. Ni mechi ya kwanza, lakini tumeenjoy. Tumeona namna ambavyo marekebisho makubwa kwenye timu yetu. Tumeona namna ambavyo vijana spirit yao upambanaji, namna ambavyo organize ya timu jinsi ambavyo ilivyo, transition yao jinsi ambavyo walivyocheza. Utaona kabisa dhamira na nia mwaka huu, kuna namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, arudishe mataji.
Tumemwona Lushaini beki ambaye amekuja kuchukua mikoba ya beki ambaye alikuwa kipenzi cha watu. Unadhani mikoba kweli imemfaa?
Yes, sio Rushine tu. Wachezaji wote tusajili Simba, mimi naamini kwamba wachezaji wazuri wameonyesha kiwango kikubwa. Kuna mtu mmoja leo amepiga jezi namba 5 anaitwa Mlingo. Watu wengi wanauliza katoka nchi gani, na ambao kijana ametoka kusini kwa katika timu moja na Mungu. Ni kijana ambaye amekuja kufanya kazi, mimi naamini kazi yake imekuwa nzuri, kila mwana Simba ameridhika. Kwa hiyo leo huwezi kuzungumza Rushaina tu. Ukimzungumzia Rushaina unaweza kumzungumzia Nandi Kamara. Ukizungumzia Nandi Kamara unaweza kwenda kumzungumzia nani Mlingo. Utaona namna ambavyo vijana wako vizuri. Na isitoshe kwamba vijana wametoka pre-season. Tunajua kufanya mazoezi magumu ndio mechi ya kwanza, mechi ambayo ya kiushindani mkubwa. Niwapongeze sana Gor Mahia, ni timu nzuri, wameonyesha kiwango kizuri. Mimi naamini kwamba kilikuwa kipimo kizuri.
Kiwango cha Neo Maema siku hii ya leo unakizungumziaje?
Neo Maema ukimtaja mtaje kwa nidhamu kubwa, unakwenda kumtaja timu captain wa South Africa. Nafikiri juzi mmeona katika mashindano ya CHAN ni alikuwa captain. Ni mmoja wa wachezaji wazuri. Mimi naamini kwamba mwaka huu hakuna namna Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC, Simba anakwenda kuwa bingwa wa CRDB Federation Cup na Simba anakwenda kuwa bingwa wa ngao ya jamii. Ikikupendeza Mungu tunakwenda kuwa mabingwa Afrika.
Kwa hiyo ile kauli bado unayo Mikoi Kisugu, unaenda kwa kanda Young Africans tarehe 16.
Yes, dhamira, nia ya Simba kuna kila mechi tunakwenda kupata matokeo. Na namna ambavyo tunajipanga, kuna namna ambavyo tunarudisha mataji, lazima tushinde mechi ambayo ilikuwa mbele yetu. Tunajua mechi ambayo ilikuwa mbele yetu dhidi ya Mtani tarehe 16. Lakini nimesema na nitaendelea kusema, nendeni mkamwambia Ally Kamwe kamdomo kitamponza. Password yake na mimi 016 inshallah. Aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema, tutakutana.
Amesema namba yake amefuta.
Ushaambiwa kwamba namba yako ameitoa bwana. Wewe yeye msemaji mkubwa.
Yes, waandishi mtanisaidia. Nakubali kwamba namba yangu amefuta kwa maelezo yake, lakini mimi kaka yake hawezi. Kaambia tu nyinyi waandishi wa habari. Lakini nendeni mkamwambie kaka yako anasema namba yake umefanyaje? Umefuta. Lakini ninachomwambia tarehe 16 0 16 tunayo sisi inshallah, Mungu ikimpendeza. Niwaambie waandishi wa habari wote natoa ofa. Yanga akifungwa goli 2 mwanaume natoa wote kwa shilingi 20,000 20 kwa waandishi wa habari.
Yanga
Akifungwa goli 2 mwanaume natoa 20,000 20 kwa waandishi wote wa habari.
Bwana Mikoi.
Yes, hifadhini. Kamera zina yes.
Mikoi, wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao ulisema mechi ya tarehe 16 haufurahishi kuja ile mechi ya tarehe 16 kwa sababu ni mapema sana. Kwa kikosi ulichokiona leo cha Simba bado unabaki na msimamo kama
Sikuzungumza kwa sababu ya kikosi.
Kwa leo
Nilizungumza kwa sababu ya ratiba ngumu namna ambavyo ilivyo. Lakini mwenye mpira ameshaamua, hakuna namna. Tuko tayari, mwalimu ameshaandaa timu. Na tarehe 16 tunaleta timu na kuja kupambana. Lakini mwalimu anajua tuna mechi tarehe 16, tuna mechi ya tarehe 20 Gaborone kule Botswana. Otherwise hakuna namna. Sisi ni timu ya mpira, tumechajili wachezaji 30, mwalimu atajipanga kuna namna ambavyo anatengeneza nani plani nzuri. Tutacheza tarehe 16, tutacheza tarehe 20 na inshallah tunakwenda kupata matokeo mechi zote. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo.
Kwako
Siku zote anayetangulia anatumia akili nyingi kumziba yule ambaye aniyekuja asiweze kufanya. Waandishi mmekuwa mashahidi. Tamasha bora la vilabu bara Afrika, mliona? Wataweza? Wewe mbona hivi? Sisemi.
Wanajipanga na wao.
Watu waendelee kujipanga, lakini mtakuja mtaona, lakini sisi tuko vizuri. Siku zote unapoenda kuanza jambo lolote ukitangulia, ukiamini kuna mtu ambaye anaweza kuja, unaweza kwenda kuifanya katika over confidence. Jambo letu tumefanya katika over confidence. Tiketi siku 2, nasikia sasa hivi watu wanatembea na mivuli kama uyoga. Kwanza tiketi.
Bwana Kisugu, mimi nimefurahi kwanza kukuona, lakini pia nimefurahi kuiona timu yenu.
Na mimi nimefurahi, hali mzuri kukuona, umependeza, umeona wachezaji wa Simba, umeona tamasha bora. Mimi naamini hata wewe umeenjoy.
Sasa tumeona kikosi cha Simba, Kisugu, manake ndio timu unaenda nayo kwenye msimu. Unaiona timu yako kwenda kuchukua makombe yote?
Yes.